At your neighbor. Look at your neighbor. Say neighbor. Say neighbor. Say neighbor. It is not my fault. Jehovah has done me something.
My life is a testimony. Jehovah has done me something good. My life is
Ila Dodoma, ila waga nakujaga hapa Dar es Salaam. Mimi bwana namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu anaweza. Nimekunywa sana madawa yale mamesadoni yale, nimeshakaa soba sana, lakini sikuweza kufanikisha jambo. Lakini namshukuru Mungu, nilikutana na bibi mmoja ambaye anasali hapa kanisani. Alinionyesha upendo, yani upendo wake umefanya mimi mpaka nimekuwa hivi nilivyo na nimeacha kutumia madawa. Sehemu zingine nilikuwa nabezwa sana. Ilikuwa kutokana na tatizo langu, chochote kitakachotokea naonekana ni fulani. Kosa kitu kama kile kikawa kinanirudisha nyuma katika utumiaji wa madawa. Mimi yule bibi mpaka namshangaa. Bibi yule mimi ametokea kunyonyesha upendo yani ambao sijawahi kuonyeshwa mimi. Sasa pale anaposaligi Omseli waga napafahamu, alinikaribishaga kijana mmoja hivi. Sasa jana nikasema Omseli si waga ni Ijumaa, nikawa nimeenda. Nilipofika nikamwambia bana, sijala na njaa toka juzi nilivyokuja, naomba unisaidie chakula nile kama unacho, na nimekuja pia kusali, lakini mbona sioni watu? Bibi akanambia ibada ilikuwa juzi, tushafanya ibada, ina maana kesho ndio Jumapili kuna ibada, karibu sana kanisani. Nikamwambia bibi mimi nitakuja kwa sababu nina nia. Kwa yule bibi akaingia jikoni akanichukulia chakula akaniletea. Lakini baadaye nipo nakula kile chakula nikaona picha ya mchungaji nabii. Nikamuuliza hivi, huyu hapo ni mwanao? Umeshaona? Mbona umemweka mbele pale afu umefanana naye? Akanambia huyu hapo mimi ni nabii wangu, ndo mchungaji wetu Efata Mwingira. Sasa mimi waga namuonaga tu kwenye magazeti na nini, ndo akawa amenielewesha yule bibi. Sasa kile chakula alivyonipa yule bibi pale nilivyokula chakula, sijui kilikuwa ni cha aina gani, yaani huwezi amini, mpaka dakika hii sijapata wazo la kuvuta bangi wala sigara, yaani mpaka muda huu hapa. Umeona bwana, the way tu alivyonionyesha upendo ule bibi, na hisi kile chakula Mungu alikijaza nguvu ya ajabu sana. Umeona bwana. Leo nimekuja kanisani, of course nikawa natamani japo hata nimshika hata mkono nabii, lakini sikupata hiyo nafasi kutokana jinsi nilivyo, naonekana kama vile bado kibaka huyu anaweza akatuharibia humu ndani. Umeshaona kwa jinsi nilivyo, kwa sababu sijawahi kukaa masaa 24 au masaa 42 pasipo kutumia madawa aina yoyote. Kwa hiyo yani kitendo hichi mimi namshukuru sana Mungu, ameniokoa ni kwa hili. Nimeombewa sana na wachungaji, lakini sijawahi kuonyesha upendo kama nilioupata hapa. Japokuwa ni kwa bibi, kama bibi yule yupo ananiona hapa, sijui labda asimame tu anipungie mkono. Yupo bibi hapa.
Jamani, mpigeni makofi bibi. Wow. Ubarikiwe mama. Mungu akubariki sana. Kijana leo anashukuru kwa ajili yako. Uzidi kuwapenda hivyo hivyo. Unatufundisha kupenda. Ubarikiwe sana.
Huyu bibi kantia moyo sana, akanambia, mwanangu, umelalamika huna sehemu ya kukaa, huna kazi ya kufanya, lakini amini kwamba ipo siku utapata pahala pako pa kukaa, ipo siku utapata kitu cha kufanya. Mwamini Mungu kwamba anaweza, na kesho njoo kanisani, ibadani. Kweli mimi nimeamka asubuhi, nimekuja hapa mapema sana. Sikutaka kumtafuta bibi kwa sababu aliniambia sehemu nayokaa hutaniona. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa tu na appreciate from God kwamba tamuona bibi. Umeshaona? Mimi sina mengi sana ya kuongea, ila nasisitiza kwa wenzangu vijana walezi ambao wana watoto na majanga kama ya kwangu vile. Yaani amini kwamba Mungu anaweza. Umeona? Kiamini wewe hata yule ataamini.
Kwa mimi sina mengi ya kunini ya kuongea sana, ila namshukuru Mungu. Umeona bwana?
Awunyakaze lapha khona kancane nje, nyakaze, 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 nyakaze. Awunyakaze, nyakaze, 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 nyakaze. Awuphinde njalo, nyakaze, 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 nyakaze.
Atakayeweza kumlea. Are you ready? Haya, baadaye tuonane. Haya. Sasa ni hivi, weka kae naye, lakini mimi natoa godoro na kitanda. Sawa eh? Haya. Na chakula chake kikiisha unaniambia, kikiisha unaniambia. Haya, nenda. Asante mama. Amen. Mwenzangu amesema tunafanana. Haya, twende tufanane.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa majina anaitwa Baraka Clarence. Ya, nampenda Mungu. Mimi hapa niliamua kuokoka tarehe 22 Februari mwaka huu hapa. Ya, kutokana na matatizo niliyokuwa nayo, changamoto nilizokuwa nazo mtaani huko. Sasa mimi nilikuwa na maisha ya kuishi kama ndege vile. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa nimerejea katika utimamu. Ya, namiliki chumba changu. Sasa hivi namiliki na simu kubwa. Maana katika maisha yangu sikuwahi kuwa na kitu kama hiki. Nilikuwa naiba naenda kuuza tu. Naiba naenda kuuza, natumia katika mavutaji. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu, hii simu na mwezi wa tatu sasa hivi nilinunuliwa na babangu mlezi anayenilea mimi. Ya, mimi naomba nimshukuru pia mama mchungaji wangu Mdadila na mamangu pale Margaret na wana maashazi wote wa kanisa hili hapa, kwa sababu wamekuwa watu wa kunipa, yani kunipa nguvu, yani kujiona kama vile I'm the new one, kwamba yale nilikuwa nayafanya kule, umeona, yamepita. Umeona, kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilivyookoka, mamangu alivyosikia tu nimeokoka, naye akakimbilia huku moja kwa moja kuja kusali na mimi, naye ameokoka na mpenda Mungu.
Aha. Umemwona Baraka anasema yeye ni kijana wa mtume na nabii. Baraka alivyokuja alikuwa ametoka katika, ni mtu wa utumiaji madawa ya kulevya. Ndivyo ambavyo aliamua kumtafuta Yesu kutokana na mama mmoja ambaye alimpa chakula. Kile chakula kilibadilisha maisha ya Baraka kwa sababu ile mama alikuwa anampenda Yesu. Tunaona mabadiliko. Inawezekana umefungwa, inawezekana ni kama Baraka tu, ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, mtumiaji wa pombe sana, umekamatwa katika kileo fulani au umekamatwa katika hali fulani, kuna kitu kimekushikilia unashindwa kutoka. Mungu anaweza kukubadilisha. Mungu alimbadilisha Baraka, anaweza kukubadilisha wewe. Mungu wetu ni yuko hivyo hivyo. Mabadiliko yanakuja pale ambapo na utaamua. Amua kubadilika sasa.